Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeendelea kushikilia bango na kimeandika barua nyingine, na nikufahamisha waliandika barua ambayo ilienda direct moja kwa moja FIFA, ambayo ni Football International Federation Association. Sasa wameenda rasmi kwa rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe, wakitaka kila hatua, kila ngazi iweze kupata barua ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameweza kutoa kama sehemu ya ombi la kunukuu kwa kile kilichoweza kujitokeza. Na unaambiwa je, mpaka mashahidi Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanasema wamejipanga kwa kesi hiyo endapo kama itajibiwa na shirikisho la mpira miguu wa Afrika, lakini pia na shirikisho la mpira miguu wa kimataifa ambapo ni Football International Federation Association. Kwa hiyo hivi sasa naweza nikasema kwamba Rais Engineer Hersi amekalia makaa ya moto, mambo ambayo yanaendelea, licha ya kwamba kuna upande ambao unaweza kuwa ni mzuri, kwa sababu tunafahamu kwamba katika kamati za CAF Rais Engineer Hersi ni mmojawapo, na hata katika vikao vya msingi ambavyo vimekuwa vikifanyika, basi huwezi ukamkosa Rais Engineer Hersi na Patrice Motsepe. Hata kama kweli kwa hivi sasa inawezekana kwamba ujumbe ukawa umefika na barua ikawa imefika CAF, lakini issue ni utekelezaji. Yani kuna asilimia ndogo sana za CAF kuweza kulifanyia kazi na kuiteketeza Tanzania kwenye shirikisho la mpira wa miguu, ambapo nafikiri TFF pia na wao watakuwa na la kujibu. Lakini shida ni kwamba TFF wao hawajaandika barua yoyote na hakuna changamoto yoyote ambayo imeshatokea. Kwa hiyo barua inakosa nguvu kutokana pia na sehemu iliyotoka. Lakini laiti kama barua hiyo ingetoka TFF na kwenda FIFA ama TFF na kwenda CAF, basi hapo kungekuwa na changamoto. Ama barua ingetoka TFF kwenda CAS, basi hapo pia kungekuwa na changamoto kwa upande wa klabu ya Yanga. Yani kutoe hofu tu kwa ndugu msikilizaji, lakini vile mshabiki wa klabu ya Yanga ni kwamba barua haiwezi kuwa na nguvu kwa sababu inatoka ndani ya chama, kutokana kabisa kwamba chama hakina nguvu katika soka. Na ikufahamishe, ni sasa hivi kwa TFF nguvu ilionayo chama na shirikisho la mpira miguu wa Tanzania, alafu na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiuhalisia, yani kwa FIFA wao kuchukulia barua maanani na kuizingatia na kuifanyia kazi, ni lazima ni barua itakayotoka TFF ama itakayotoka CAF ama CAS, lakini sio barua itakayotoka katika chama fulani ama chama husika, tena nchi yenyewe Tanzania. Yani hapo ni lazima mbinde itokee. Yani ingekuwa ni zile nchi ambazo tayari ni nchi mama, nafikiri ni jambo lingekuwa ni jepesi sana. Mfano ingekuwa ni nchi ya England ama Spain, Argentina ama Brazil, lakini kwa sababu nchi ni Tanzania, basi nikufahamishe na ukweli upo hivyo. Tanzania tuko nyuma sana kuanzia kimichezo, lakini tuko nyuma kuanzia hata kwenye ushawishi wa mambo mbalimbali. Kwa ni jambo ambalo haliwezi likafanyika.